Karibuni tena, ni Dr. Saru. Asanteni sana kwa ile video ya watoto na newborn etiquette na vitu ambavyo unafaa kufanya wakati unamtembelea mama ambaye amejifungua saa hizi. Nashukuru sana kwa ajili ya engagement yenu, na tuache video kwanza kabla niendelee na video nyingine. Ni wangapi wetu ambao wamejipata kwenye mfano ule ambao ile meme yangu imeonyesha? Kuna watu ambao wamekuwa wakisema kwamba TikTok inafanya videos ambazo ziko hyper realistic, especially wakati wanatumia hiyo AI kuweza kusema ama kupredict future yako inafaa kuwa vipi. Na ni wengi wetu ambao tunajipata kabla tujaenda kulala, unataka kutumia simu yako, unataka kutumia kumaliza kujibu email za kazi kwenye laptop yako, unajipata ni kwamba unatumia muda mrefu ama muda mwingi kuangalia screen ambayo ina emit what they call blue light, inakudisrupt zaidi na usingizi wako. Kitu kingine, ile hormone ambayo iko responsible na usingizi inaitwa melatonin, ambayo watu wengine wanapatiwa kama supplement. Kwa mfano kama umekuwa na tatizo la kupata usingizi rahisi, but melatonin inaproduciwa kwenye mwili wetu naturally, especially when there is darkness. It is induced by giza. Giza likiongezeka, basi melatonin pia inafanya nini? Inaongezeka na inakufanya unasikia kama ambayo unahitaji kufunga macho na unalala. Lakini kwa mfano unatumia simu muda wote na una expect kwa kitandani upate usingizi, utapata vipi? Leo hii nimekuja kuambia tips 13 ambazo zinaweza kusaidia wewe kuweza kufanya kupata usingizi rahisi. Cha kwanza ambacho unafaa kufanya, unahitaji kucreate patterns. Kwa mfano kama wewe ni mtu ambaye unalala saa 2 za usiku kila siku, then jaribu kila siku saa 2 uwe kitandani. Mwili wako utazoea hiyo pattern na utazoea hiyo behavior ya kwamba saa 2 usiku huwa tumelala, ama saa 1 ama sana sana saa 3. Ni vizuri ukiweza kulala mapema ndio uweze kuamka mapema pia ukiwa unajisikia uko na nguvu na uko na ari ya kufanya mambo ambayo yako kwenye siku ile. Kitu cha pili ambacho nimeona kinafanya kazi kwangu na najua kinafanya kwa watu wengi kwa sababu research pia imeongelea kuhusu, ni kuhusu kuweka mataa off. Zima taa zako wakati umeenda kulala. Najua watu wengi wanaogopa, ndio maana wanaacha mataa yakiwa on ndio uweze kulala, lakini kama nilivyopatia background information mbeleni ya kwamba melatonin inaproduciwa wakati kwenye giza. Kwa hivyo ukiwa umeweka taa ikiwa bado iko on ama iko wazi, then unashindwa kupata kuproduce melatonin, kwa hivyo utapata ugumu fulani katika hali ya kulala. Jambo ambalo limeweza kusaidia wengi pia, kama uko mahali ambapo labda jua linawaka mapema ama uko mahali ambapo labda watu wanaweka mataa ya nje mengi na inaweza kukusumbua kwenye chumba chako. Pale mahali ambapo una chumba ambacho unatumia kwa kulala, unaweka curtains ambazo zina shield mwangaza kuingia ndani, like heavy curtains, curtain nzito, curtain nyeusi, curtain ambazo ziko hazitaweza ku allow mwangaza uingie ndani. Kwa hivyo unaweza kulala vizuri na nyumba yako ama chumba chako kitakuwa na giza wakati ule. Jambo la tatu ambalo najua watu wengi kama vile mimi mwenyewe umenisikia nikilitaja sana kwenye chat yangu ama kwenye hii YouTube yangu channel ni kufanya mazoezi. Ukifanya mazoezi wakati wa mchana kwa mfano ama asubuhi, labda ulianza na zoezi, mwili utakuwa umeanza kuchoka pole pole. Kwa hivyo ikifika ule muda ambao umeweka giza, umeweka mandhari ambayo yanafaa kuinduce usingizi, basi utapata kwamba usingizi wako unakuja haraka zaidi kuliko yule mtu ambaye kwa mfano amekuwa akituingizia kwenye pointi yetu ya nne, amekuwa akilala mchana wote. Kwa hivyo kama unataka kulala usiku vizuri na upumzike na ulale haraka, upate usingizi kwa haraka, tafadhali avoid kulala mchana. Avoid napping in the afternoon. That is the fourth point. Usitake kuwa mtu wa kujilegeza mchana, unataka tu ushinde kwenye kochi, mara ushalala, mara umeamka, mara umelala tena. Hiyo haitasaidia wakati unataka kufanya nini? Unataka kulala usiku. Jambo la tano, Tushaongelea kuhusu avoid kutumia simu ama kutumia laptop ama kutumia ama kuwa na mwangaza. Nilikuwa nimeongelea huko, lakini nita emphasize zaidi kwenye jambo la tano. Usitumie simu yako wakati unataka kulala kwa sababu ya mwangaza. Bado na mwangaza tumesema avoid light, kwa hivyo light pia inakuwa emitted kutoka kwenye laptop, kwenye simu, ama ni taa tu inawaka. Avoid using that light because itakufanya mwisho wa siku ushindwe kupata usingizi. Kitu cha sita ambacho kimeonekana kwamba na research na utafiti mkubwa ya kwamba inasaidia wakati mtu anataka kulala, tafuta kitabu. Get a book like this one, for example. Get a book. It has been said wakati unajaribu kusoma unajaribu kusoma wakati unataka kulala, mara nyingi unajipata unalala kabla hata ufikie lile lengo lako la kusoma. Kwa mfano nasema hapo anaongea kuhusu nini? Turning sewage into water, into drinking water. Umeona? Utasoma, kuna vitu ambavyo vitakufurahisha ndio, lakini kuna wakati pia utaanza kusinzia kwa sababu kusoma saa ingine inasaidia sana kukuwezesha wewe kuweza kupata usingizi mapema. Kitu cha saba ambacho ni kitu ambacho nimejaribu kuongelesha sana watu wa kwetu. Mimi kwa mfano, nyanyangu mzaa mama anapenda sana chai. Anaweza kunywa chai muda wowote. Chai kama nilivyofanya YouTube, si sio YouTube, nilifanya kwenye I think ni TikTok video fulani ya kuhusu mbona hawa watu ambao wanatumia chai sana ama kahawa sana hawafunguliwi kikundi chao basi wakaweza kuambiwa athari za caffeine. Kwa mfano, caffeine inakufanya uwe alert, inakufanya uwe umesisimka mwili. It's a stimulant. Kwa hivyo ni vizuri uavoid kunywa kitu kama caffeine ama kitu ambacho kina contain caffeine kama kahawa ama chai wakati unaenda kulala, kwa sababu itaweza kusababisha wewe kukosa kupata usingizi haraka kwa sababu itakustimulate. If you ask me, unaweza kutumia kwa mfano golden milk, of which I will do a short tomorrow on how to make the perfect golden milk. And hiyo it's a perfect sleep inducer, inakurelax, inakufanya unasikia vizuri, unataka kulala, unataka kurelax mwili mzima. Na pia kama ni mwanamke ambaye uko katika mwisho wa hedhi, angalia hiyo video ambayo niliifanya. Chamomile tea is a very good relaxant ambayo inakusaidia pia wewe kulala vizuri, na pia inasaidia mwanamke ambaye ako katika mwisho wa hedhi ama menopause kuweza kupumzika na kusikia kwamba yale makali ya mwisho wa hedhi ama menopause hayampati sana. Kitu cha nane, meditation. Nimevua saa yangu leo kwa sababu na charge, but ningeonyesha ama kama nitaweza kuwarekodia part of it yenye inaonyesha vile kuna part ya mindfulness. Unachukua dakika 2 ama dakika fulani kuwa tu mindful of your surrounding, of your well-being, of everything. Just meditating. You don't have to like sit on a mat kwenye yoga mat ati uanze kusema una meditate ama nini. Hapana, unaweza tu kukaa hapo kwenye kitanda uka breathe in and breathe out, uka breathe in and breathe out, and just be mindful of that space that you're in and be grateful, na itasaidia zaidi sana katika kukurahisishia wewe kuweza kupata usingizi. Jambo la tisa, kuna daktari mmoja ambayo sina ruhusa yake kumtag kwa leo, lakini wakati nitapata basi nitaweza kuambia zaidi kumhusu, ambaye amekuwa akieleza watu kuhusu mambo ya kupunguza uzito na athari za sukari na athari za chakula ambacho kimekuwa overprocessed ama kimekuwa processed sana, ambayo nakubaliana nayo to some extent. Be mindful of what you're eating. Number 9. Ukiwa umekula mchele, ugali, sijui machipsi na baga na nini usiku, ukafikiria kwamba umekula chakula cha kufaa, utapata matatizo kupata usingizi rahisi kwa sababu ya vile kile chakula umekula kiko so much process, mwili wako unapata tabu kubwa kutaka kukiprocess ama kukibreak down. I suppose kama kwa mfano usiku usile chochote, ama labda unywe hiyo chai yako like the golden tea that ama the golden milk that I'm going to teach you how to make tomorrow, ama kwa mfano ule tu salad, vegetable salad na uende ukalale. Umeona? Na mayai yako ya kuchemsha mawili ama kanyama kidogo ambako umekachemsha ama umekapika na mafuta ambayo yanafaa.
Umeona, itakufanya uweze kulala zaidi haraka na vizuri kama umekula chakula kinachofaa, as opposed kama umekula chakula ambacho hakifai. Ukitaka kujua zaidi kuhusu mambo ya milo, unaweza kucomment hapo down below, nitaweza kuwaambia, kwa sababu hata mimi I'm getting on a new journey where I'm learning what is right and what is wrong. And mind you, wakati kama vile nimesema kwenye video zangu nyingi, tukiwa med school hatufundishwi sana kuhusu mambo ya mlo. Kwa hivyo ni mambo ambayo tunajifundisha baadaye. And as you learn about nutrition now as a doctor, now you can add 1 plus 1. Mambo ya dawa, mambo ya mlo, alafu unajua kumbe nimekuwa nikifanya makosa wapi. Kwa hivyo I am very free and very willing to teach you on good eating healthy habits, ambayo itatupeleka kwenye topic yetu ama tip yetu namba 10, aromatherapy. Najua saizi watu wanasema ni kama tunai hype, lakini mahali hapo pananukia utulivu, inafanya akili yako pia iweze kuwa tulivu. Nimevaa purple, maybe to indicate the lavender. Personally, I like a few drops of lavender essential oils on my pillow. It helps with the decongestion of the nostrils sometimes wakati unasikia uko decongested, I mean uko congested, na pia inakusaidia kuwa na utulivu fulani hivi. Unasikia tu sio lazima uwe na humidifier, si lazima uwe na vifaa vikubwa vya kuweza kutengeza mandhari yako na hewa na hali ya anga vile unavyotaka iwe, lakini ukiweka tu kidogo hata essential oils kwenye pillow inakusaidia sana kuweza kutulia na kuweza kupata usingizi haraka na usingizi mnono. Jambo la 11, na kama paka umeweza kukaa paka saa hizi kwenye video hii, jambo la mwisho litakushangaza. Manake mimi mwenyewe linishangaza, lakini najua ni kitu ambacho kinasaidia mno. Jaribu kupata shower ama kuoga maji ambayo yako moto, hata kama unaishi mahali pako joto. Maji ya moto yanakufanya uweze kurelax mwili, yana relax misuli na unasikia kwamba una utulivu fulani pia ukienda kitandani. Lile jambo ambalo nilikuwa nimeahidi ambalo litawashangaza la 12 ni kwamba kuna vile nimekuwa nikiongelea sana, oh, ugonjwa huu unasambazwa na ngono, ugonjwa huu unasambazwa na ngono, lakini kujamiana ni kitu kimoja ambacho kimethibitishwa kukufanya uweze kulala salama sana haraka na vizuri ukiweza kulipata. Kwa hivyo si ati na advocate for ngono kila mahali, lakini ukiweza kupata inaitwaje, ukiweza kupata mtu wako na uweze kushiriki naye, then of course utarealize kwamba usingizi huo utakuwa bora zaidi kuliko vile umewahi kupata usingizi mwingine, ambayo itatuleta kwenye jambo letu la mwisho kwa leo. Jaribu kuepuka pombe. Nimeweka namba ya mwisho kwa sababu najua mimi mwenyewe nafanya video huku na kule na niki challenge watu mbona wanaongelea sana kuhusu pombe na mihadarati na nini, lakini ni ukweli, jaribu kuavoid pombe, maanake pombe haitakupatia usingizi kama unavyodhani. Pombe ni depressant na vile inafanya kazi kwenye mwili ni tofauti sana na vile tuna expect kwa sisi, na haitakumalizia shida zako zile unafikiria ambazo uko nazo. Kwa hivyo kama unataka usingizi wa haraka na usingizi mzuri na kesho asubuhi usiamke bila matatizo yoyote, then avoid kunywa pombe kabla usingizi wako ama kabla ya kulala. I hope leo umeweza kujifunza kitu kimoja ama angalau vitano ama vyote 13 na uweze kuvitilia maanani. Na kesho tutajifunza pia jinsi ya kutengeza hiyo golden milk ambayo I can assure you it will help you in your sleep 100%. Mpaka wakati mwingine, ni Dr. Saru, Love and Love.